Ndugu wa Tanzania, nikiendelea na swala la pili ambalo nilikuwa nilizungumzie kutoka kwenye ile video ya kwanza niliyo suggest kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 usifanywe kwa njia ambayo italiangamiza taifa na badala yake Rais John Pombe Magufuli aendelee kwa miaka 5 kwa makubaliano kwamba kutakuwa na maridhiano ya kitaifa na marekebisho makubwa ya mfumo mzima wa katiba ya nchi, ili huko mbeleni kusiwepo tena na siasa za namna hii za kusakamana, za kutoa fursa kwa watu wasiotakia mema taifa na mustakabali wa miaka mingi ya taifa kwa ajili ya faida zao za kibinafsi, na watu ambao wanamteka nyara rais kwa hadaa ili tu waweze kutimiza malengo yao ya kisiasa bila kujali matendo hayo yataliweza kuliangamiza taifa kwa kiasi gani katika wakati huo na siku za usoni. Basi ndugu zangu, kama wazo la kutokufanya uchaguzi mkuu likikubalika, yafanyike mazungumzo ya Leadership Council ya taifa itakayojumuisha viongozi wa serikali, sio wote, viongozi wakuu wa serikali, viongozi wakuu wa vyama vya siasa, viongozi wa kidini na wazee wastaafu watakaoweka mwelekeo mpya. Si kwa sababu ati kuna yeyote yule ambaye hana akili au hana uwezo, lakini katika mataifa yote mnayoyafahamu duniani kuna nyakati ambapo walifanya makosa hata kupita tunayoyafanya leo sisi, na wakafikia mahali wakakubali maridhiano. Hata ukifuatilia taifa la Marekani baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na upande wa kaskazini ukashinda, kuna waliotaka kulipiza kisasi kwa kuwaangamiza wale viongozi wote walioanzisha vita waliokuwa upande wa kusini. Lakini rais ambaye baadaye alikuja kufa kwa kuuawa kinyama na mtu asiye na akili alikataa kwamba hakutakuwa na kulipiza kisasi wala kuchukua nyara za vita, bali tutakusanyana na kufanya maridhiano na masamaha ili kuweza kuliokoa taifa na damu iliyomwagwa. Basi ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, iwapo wazo la kutokufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 litakubalika, basi kwa haraka sana fedha ambazo zilikuwa zimekusudiwa kugharimia uchaguzi mkuu ambao kwa haraka haraka nafikiria gharama yake inaweza kufikia dola bilioni 1. Dola bilioni 1 ni zaidi ya trilioni 3.4 au trilioni 2.6 za Tanzania, trilioni 2.6 za Tanzania. Fedha hizo ndugu zangu zinaweza zikatumika, sio zinaweza zikatumika, badala yake zitumike kuokoa uchumi ambao umezoroteshwa vibaya sana na janga la korona. Na si kosa la mtu fulani Tanzania kwamba uchumi umedorora kwa janga la korona, ni dunia nzima. Janga hili hakuna aliyeliita. Kwa hiyo ndugu zangu, fedha hizi kiasi cha dola bilioni 1, kiasi cha trilioni 3 hivi za Tanzania, zitumike kuwapa mikopo wafanyakazi maalum wa serikali, wakiwemo wanajeshi, wakiwemo polisi wa idara zote, wakiwemo waalimu wa ngazi zote, wakiwemo madaktari wa idara za afya, wakiwemo watumishi mbalimbali wa wizara zote za serikali na wale wote wenye dhamana ambao mikopo hiyo inaweza ikafuatiliwa. Wapewe mikopo ambayo wataitumia kwa ajili ya miradi, hasa miradi ya ujenzi wa nyumba za kuishi, nyumba za binafsi za kuishi. Lakini katika mikopo hiyo kuwepo na makubaliano au amri, stipulation, ambayo itawataka kila material au kila kifaa cha ujenzi watakachonunua kwa ajili ya kujenga nyumba hizo Kiwe kimetengenezwa Tanzania. Hiyo itasaidia nini ndugu zangu? Itasaidia viwanda na pia itasaidia ajira katika taifa. Si Tanzania peke yake inafanya hivyo, hata trilioni kadhaa ambazo Marekani wamezitoa kwa ajili ya kuchochea uchumi, wameweka amri kwamba kila kitu kitakachonunuliwa na kampuni ambazo zimepewa misaada hiyo kiwe kimetengenezwa Marekani. Na Ulaya, katika nchi za Italy, Uingereza na kwingineko, Ujerumani, mfumo ndio huo huo. Hata ndugu zangu, wakati uchumi ulivyoharibika nchini Marekani mwaka 2008, kabla ya kuchaguliwa Barack Obama kuwa rais, waliweza kupitisha makubaliano ya dola bilioni 720 kwa mkupuo mmoja, na baadaye tena dola nyingine kumradhi, dola milioni 750 kwa mkupuo mmoja, na baadaye zikatolewa tena mkupuo wa pili dola bilioni 750 zingine ambazo walizitoa kama kichocheo cha uchumi, kujenga barabara, kujenga madaraja, kujenga vichujio vya maji, kujenga mabwawa na kadhalika. Lakini wakaweka amri kwamba kila kifaa cha ujenzi kitakachonunuliwa kiwe kimetengenezwa Marekani. Na nasema haya kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nahusika na industry ya ujenzi. Kwa hiyo sheria hizo niliziona. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, kama wananchi, kama watumishi mbalimbali wa serikali watapewa mikopo hii na wakatumia kujenga nyumba za makazi, itasaidia familia zao, itasaidia viwanda, itasaidia ajira kwa haraka sana. Na kwa kuwa ni miradi midogo, haitachukua muda mrefu kuibuni na kuianzisha. Haichukui muda mrefu sana kwa mtu kuchukua ramani ya nyumba na kuanza kujenga au kununua kiwanja. Pia iruhusiwe kama ni mtu asiye na kiwanja, pia katika mkopo huo anaruhusiwa kununua kiwanja. Kitawapa fedha watu ambao wana viwanja labda viwili, anataka kuuza kimoja, kwamba ameishiwa fedha, lakini akiuza kiwanja hela hizo hataenda kuziweka kwenye godoro na kuzilalia, atazitumia ambazo zitaweza ku trickle down na kusaidia uchumi. Vile vile ndugu zangu, si tu fedha hizo ambazo zilikuwa zitumike kwenye uchaguzi, vile vile serikali inaweza ikaamua kwa makusudi kuingiza kiwango fulani cha kuchapishwa kabisa cha fedha katika mzunguko wa fedha, lakini kiwango hicho kikawa na malengo maalum, kwa sababu pesa bila kazi ni karatasi, pesa bila productivity ni karatasi. Na kwa hiyo basi, kama vile yanavyofanya mataifa mengine, asikudanganye mtu yoyote, matrilioni wanayotoa Marekani kwa ajili ya kuchochea uchumi si kwamba wanazikopa mahali au walikuwa nazo, wanazichapisha, wanazichapisha. Na kwa nini sisi tusifanye hivyo? Kama zikifanywa hivyo, lakini ikafanywa miradi ambayo asilimia karibu 100 inahusisha nguvu kazi ya ndani na vifaa vya ndani, hakutakuwepo na inflation kubwa ambayo itatokana na kuchapisha fedha za ziada. Ushauri wangu ni kwamba zinaweza zikachapishwa fedha za ziada kwa makusudi, labda trilioni 4, halafu fedha hizo zikatumika kujenga madaraja kwa kutumia saruji kutoka Tanzania, kwa kutumia nondo kutoka viwanda vya Tanzania, na ikaepukwa sana kutumia malori yanayotumia mafuta ambayo yana anything to do with mataifa ya nje. Kama itabidi kununua malori au mashine za construction equipment, isisitizwe kwamba zitumike zile ambazo zina uwezo wa kutumia gas, natural gas ambayo Tanzania iko kwa wingi. Na hata kama ni magari ya kusaidia miradi, ikiwezekana mabasi na kadhalika. Lazima tubadilike ili kuweza kubadilisha kufufua uchumi wetu kuanzia sasa kwenda mbele. Mabasi ya abiria, mabasi ya commuters ya mijini, tena ni kwa usafi zaidi wa atmosphere, hayana green gases, hayatoi carbon Footprint kubwa kuchafua mazingira, yaweze kuwa ni yanayotumia natural gas ambayo Tanzania ipo. Kama yatanunuliwa mabasi na magari ya kusaidia kwenye ujenzi, miradi mbalimbali ya ujenzi ambayo yanatumia natural gas, matokeo yake ni kwamba Tanzania haitatumia fedha za kigeni kununulia mafuta, na vile vile watu wanaojihusisha katika industry ya gas hapo nchini wataweza kunufaika moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, kama serikali kwa makusudi ikaamua kuingiza trilioni kama 5 au trilioni 4 za Kitanzania kwenye mzunguko wa fedha, lakini wakazi track down kwa lengo tu la kuhakikisha zinafanya miradi ambayo inatumia 100% or nearly 100% materials za Tanzania. Kama ni barabara zijengwe badala ya lami, zijengwe kwa saruji na kokoto, na kama ni nondo, baadhi ya sehemu zitumike nondo na pylons za kutoka na chuma ya Tanzania. Kama ni madaraja yatumie nondo, chuma, maplastiki kama ni makavati na kadhalika. Vifaa vyote kwa kiwango kitakachoruhusu viwe vinatoka Tanzania, na uchumi utapona na watu wataishi kwa raha. Na kama baadaye ikibidi, kama hali ikishatengemaa ya kiuchumi, fedha hizo kidogo kidogo zinaweza zikaondolewa kwenye mzunguko. Ni bora kuwa na fedha yenye thamani ndogo kidogo, ni bora shilingi ya Tanzania ikashuka thamani kidogo, lakini uchumi na activities za uchumi na ajira kwa wananchi zikaongezeka. Narudia tena, uchaguzi wa mwaka 2020 usifanyike. Badala yake fedha zilizokusudiwa kufanya uchaguzi ambao kwanza sio uchaguzi anyways, ni maumivu tu, ni dharau tu kwa wananchi, ni aibu tu. Kwa nini fedha hizo zisitumike? Almost $1 billion. Kwa nini zisitumike wakakopeshwa wanajeshi kila moja milioni 50 50 au milioni 100 100, wakakopeshwa na waalimu, wakakopeshwa na polisi, wakakopeshwa na wafanyakazi wa wizara zote za serikali, wakakopeshwa na madaktari, wajenge nyumba kwa kutumia vifaa vya ujenzi vya Tanzania, ili fedha hizo zitrickle down kwa kila Mtanzania na uchumi ukakua kwa haraka na watu wakaishi kwa raha. That will be something positive kuliko kuchukua fedha hizo na kuzifanyia uchaguzi wa ovyo ambao si uchaguzi, ambao ni aibu, utakaotuletea msuguano wa ndani na wa kimataifa for no reason whatsoever.